Nimefika Gongo la Mboto, kila nikitaka kurudi kwa mama sijisikii yani kwenda. Basi nikaamua tu niende nikaunganisha ni kwenda mpaka Mbezi. Mbezi nilipofika Mbezi mimi nikakaa ni kwenye vile vituo ambavyo wasichana waga wanakaa, ni wale ambao wanaosubiri gani mtu akiwa na shida na mtu wa kazi yani hivi. Basi ndo nikaenda nikakaa pale nikapata kazi. Na kazi yenyewe nilikopata yani yule dada ambaye alionipata mimi nikamwambia ni mimi sina ndugu yoyote. Basi yule dada kuamua kunifikiria sana, na akaniambia basi mimi nitakuwa kama ndugu yako. Nikamwambia wewe hata kama kunilipa nini? Yaani mimi nataka niishi na wewe kama ndugu yangu. Hata kunilipa maamuzi ya kwako wewe, unilipe usinilipe. Basi yule dada nikawa naishi naye vizuri tu, nikiwa na shida ananisaidia.